Lakini niseme hivi, leo ni siku yetu ya mwisho ya semina ya kina mama. Nashukuru sana wakina mama kwa ajili ya kujitolea, ndugu zetu kutoka Msanga. Msente ni kitongoji cha Msanga. Tukisema Msanga tunataja yote, na Mungu atakuwa anawabariki sana. Asante sana kwa ajili ya huduma nzuri, na Mungu wa mbinguni ataendelea kuwabariki. Asante kwa ajili ya walimu ambao mlialikwa na mkakubali kuja kwa ajili ya mafundisho. Ni imani yangu kwamba mafundisho yamekuwa mazuri. Ninachoomba, kile ulichojifunza mama, nenda kafanyie kazi. Wewe ni mama wa tofauti. Wewe ni mama wa tofauti. Nashukuru katika masomo tuliyojifunza, huyu binti hakuwepo masomo yote, lakini pia ametembea ndani ya yale ambayo tulikuwa tunajifunza juu ya vita vyetu vya kiroho. Wewe kama ni unapambana na vita, una vita mama, mwenendo wako jaa matendo mema, jaa matendo mema, tembea katika njia zako ukijua kwamba wewe ni barua inayosomwa na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ijumaa tutakuwa na maombi. Ijumaa, mwangalie mwenzako, Ijumaa tuna maombi. Mwangalie usoni, mwambie Ijumaa tuna maombi. Mwangalie usoni, mwambie Ijumaa tuna maombi. Maombi ya kufunga. Sio tunafunga milango, kula. Sasa vidonda vya tumbo vyote, wale wenye shida za vidonda vya tumbo ambao hawawezi kufunga watapita hapa mbele, tutawaombea sasa hivi na Bwana atafanya kabisa ukarabati. Tutakuwa tunafunga wote. Hatuhitaji kumuona mtu mmoja ndani ya kanisa letu ambaye hajafunga. Wewe ni wa kawaida au wewe ni wa tofauti? Sasa mbona unafanya kawaida? Wapagani hawafungi na wewe hufungi. Tunakwenda kufunga kanisa la Mungu, hatutakula na tutakuja hapa. Nimesema hivi, weka ratiba yako vizuri. Kuanzia Ijumaa hautakunywa chai, hautakula chakula cha mchana, utaingia hapa saa 10, hautarudi nyumbani kupika. Andaa chakula chako kiwe tayari kwa ajili ya wale wa nyumbani wengine kama wako, lakini kama una watu wanaweza kuingia kwenye maombi, waingie kwenye maombi hiyo Ijumaa. Tunaanza maombi tukianzia nyumbani, tutakuja hapa saa 10 jioni. Tutaanza maombi kuanzia saa 10 mpaka saa 12 alfajiri. Sio maombi ya kusifu, maombi ni sio siku ya mkesha wa kusifu, ni mkesha wa maombi. Ni mkesha wa maombi. Ni mkesha wa maombi. Nataka kila mtu awe na wakati mzuri wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi. Mwangalie mwenzako, ni maombi. Sio mkesha wa kupiga miayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka itakuwa na maombi, tutakuwa na maombi na tutatoka hapa asubuhi. Sio tutatoka alfajiri, tutatoka hapa asubuhi. Zile ibada za makanisa ya nyumbani zote zitafanyikia hapa. Tukimaliza zile ibada ndipo tutakapokuwa tunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya maombi, tutamaliza na ibada zile za saa 12 zitafanyika hapa. Ule muda mnamalizaga ndio tutakuwa tunatoka hapa. Haleluya. Na wengine hawakufanya ibada za Jumamosi za jana, hata hawakuja kwenye mkesha na kwenye ibada za asubuhi hawakwenda. Ubarikiwe sana mzee wa kanisa, mzee Venance na kanisa la Bustani ya Edeni. Umeonyesha kwamba ninyi kule ni bustani ya Edeni. Ubarikiwe na Yesu sana. Asante Mwalimu Peter, kanisa la Yerusalemu walikusanyika, lakini bahati mbaya hawakufanya ibada. Wawili mkusanyike iwe saa 3, na mwenye nyumba huyo mwambieni hivi, tukishapanga ibada kwako usitufukuze. Hiyo ni kuonyesha kwamba aliwafukuza. Mimi simjui ni nani. Aliwaambia tokeni, mimi sitaki ibada hapa, sina, naenda zangu kazini. Ibada kwanza, kazi baadaye.
Amen.
Na kama hauko tayari kupokea ibada, hauko tayari kupokea ibada, usipokee kabisa. Ni lazima ibada ifanyike. Wakishafika watu lazima wafanye ibada. Mkikutana wawili, hata uwe peke yako, fanya ibada.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufanye jambo moja. Nataka nizungumze jambo hili. Nisitoka hapa bila kulifanya hilo. Nataka tuombe na kila mmoja ataomba na mtu mmoja. Nisikilize, kuna kitu ninachozungumza, tutakuwa tunakizungumza kwenye maombi ambayo yanakuja mbele yetu. Maombi itakayokuwa nayo tutakuwa tunazungumza hii kitu. Na hii kitu Hofu inayoingia ndani ya watu katika njia zao pale anapotaka kwenda mbele. Hofu inayoingia ndani ya watu katika njia zako pale unapotaka kuendelea mbele. Kuna watu hapo wanashindwa kuweza hata kutoa ahadi ya michango hii, ndani yao wanasikia hofu kwamba sitafanikiwa, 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 sitafanikiwa. Kwa hiyo hawezi kutoa ahadi, hawezi kutoa mchango wake. Kuna watu wengine wana hofu ofisini kwake, kuna vitu ambavyo anaviangalia, anasema sijui kama nitafika, sijui kama kesho kutakuwaje. Wengine wanaangalia biashara zao, wanaona hofu, sijui kitu gani kitatokea. Wengine wanaomba kazi, wanasema sijui kama nitapata au vipi. Nilipata ushuhuda wa mama hapa wa juzi kwamba aliomba Mungu, nisaidie ili niweze kupata ufadhili kwa ajili ya masomo yangu. Bwana akafanya njia. Nisikilize, Mungu yuko kwa ajili ya kushughulika na haja za moyo wako. Hasa nataka ufanye jambo moja tu. Oh, utashughulika na jambo moja tu. Pata rafiki yako hapo ulipo, pata rafiki yako, pata rafiki yako, pata rafiki yako. Usimuulize ana jambo gani anataka kukutana nalo, lakini wewe utaomba jambo hili. Mwambie Mungu, mwambie Mungu amtie nguvu. Omba Mungu amtie nguvu katika zile hofu zinazoingia ndani yako, zinazomfanya kwamba yeye awe na uoga wa kutamani, wa kuona kwamba inawezekana asifike mwisho. Na kisha mko wawili, kisha una mtu mwingine wa kuomba naye. Tafuta tu mtu yeyote wa kuomba naye, kisha mko wawili, kisha una mtu wa kuomba naye. Nisikilize, naomba mashemasi, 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 waambie watoto wote walioko nje wote waingie ndani. Wasaidieni watoto wote waingie ndani, watoto wetu wote waingie ndani, wote waingie ndani. Nitalizungumza hili jambo kiundani zaidi kwenye maombi. Nitazungumza katika kipindi cha maombi. Nitalizungumza zaidi. Na inawezekana unasikia hauwezi kujua, kuna hofu, kuna vitu ambavyo vinajiandaa kwa kuingia mbele yako, kukutia hofu katika kile unataka kukiendea. Nisikilize, nasema hivi, kuna vitu vimejiandaa kusimama mbele yako vikutie hofu katika kile unachotaka kukiendea. Nataka uombe hicho kitu. Omba kwa ajili ya ndugu yako kwamba Mungu amtie nguvu siku ya hivyo vitu vitakaposimama mbele yake kutaka kumtia hofu katika kile anataka kukiendea. Mungu ampe njia ya namna ya kutoka. Mungu ampe ujasiri wa kuweza kusimama. Niliwashaambia hapa kwamba kile unachokiogopa ndicho kinachokutawala. Kile utakachokiogopa ndicho kitakachokutawala. Sasa kuna roho fulani ambayo inaachiliwa ndani ya watu. Kuna roho fulani inatengenezwa, inaachiliwa ndani ya watu na inatamani kufanya nini? Kukufanya usiende kule unakotamani kuenda. Inataka kufanya kitu gani? Inataka kukuingizia uoga, inataka kukuingizia hofu, inataka kukuonyesha kwamba hautafanikiwa. Natamani sana kila mshirika nielewe ninachozungumza. Kuna roho imeandaliwa na imejiandaa tayari na iko tayari kuanza kazi kukufanya wewe iingie ndani yako, isimame mbele yako na kukuambia kwamba hauwezi kufanikiwa. Inataka kufanya kitu gani? Ikutie uoga, ikutie hofu kwamba hauwezi kwenda kokote. Hiyo roho imeshaandaliwa, na hiyo roho nitazungumza sana katika kipindi cha maombi. Ninaiona na nimeona na inaachiliwa ndani ya watu. Kuna watu wengine wanakusudiwa kufanywa wasiingie kanisani kabisa. Wengine wanatamani kufanya jambo fulani, wakiliona hiyo roho ikiingia ndani yako itakufanya ushuke kabisa na ujione hauna chochote. Nilitamani nisome maandiko mengine hapa, lakini sitasoma. Nataka nikupe tu maelekezo. Unapokwenda kuomba kwa ajili ya ndugu yako, usikae na mjomba wako, usikae na ndugu yako wa karibu, usikae na mke wako, usikae na rafiki yako, usikae na mtu unaishi pamoja naye. Wewe unayekwenda kuomba, usikae na mtu wa karibu na wewe.
Usikae na ndugu yako wa damu, msikae mahali ambapo mmetoka kumoja, msikae watu wa Msanga kwa watu wa Msanga, usikae na binamu yako, usikae na baba yako, usikae na mke wako. Yes. Umepata rafiki yako, mko wawili, mko wawili, pakikosekana wawili, hata muwe watatu, sio mbaya, lakini nataka uombe mkiwa na mwenzako. Kaa na mwenzako. Yes. Naweza kukaa watatu, naweza kukaa wawili, lakini hakikisha unaomba. Ukiwa watatu utaomba upande wa kwanza na upande wa pili. Nini ninachotaka kusema? Achilia, mwambie Mungu mtie nguvu mtu huyu siku anapokaribiana, anapoanza kukabiliana na kinachotaka kumtia hofu na kumkatisha tamaa katika kile anatamani. Wapenzi katika Bwana, kuna vitu, kuna safari unataka kuiendea, lakini shetani amepanga mpango wa namna ya kukufanya urudi chini. Twende tumwabudu Mungu afu tutakwenda kuomba. Twende kumwabudu Mungu afu tutakwenda kuomba. Kumbuka kwamba tunapoabudu utakwenda kuomba. Roho saka, roho inayotia hofu inataka kusimama mbele yako, kutaka kukuzuia kwenda. Kuna vita imeandaliwa kwa ajili yako, kuna vita imeandaliwa kwa kanisa, kuna vita imeandaliwa kwa ajili ya familia yako, kuna vita imeandaliwa kwa ajili ya kile unatamani kukiendea ili usikifikie.
Niende mbele nawe Yesu, katika neema yako Mungu, niwezeshe kila siku. Niende mbele nawe Yesu, niende mbele nawe Yesu, katika neema yako Mungu, niwezeshe kila siku.
Shikana mikono, shikana mikono. Hakikisha umeshikana mikono na mwenzi mwenzako wa karibu na wewe kwa ajili ya kuomba. Ribo saka robo.
Niende mbele nawe Yesu Bwana wangu. Nawe Yesu, katika neema yako Mungu, uniwezeshe kila siku. Niende mbele nawe Yesu, niende mbele
Mashemasi, hakikisha utulivu unakuwepo, utulivu uwepo, upungue.
nawe Yesu, katika neno lako Mungu, uniwezeshe kila siku. Niende mbele nawe Yesu, niende mbele nawe Yesu, katika neno lako Mungu, uniwezeshe kila siku. Niende mbele nawe Yesu, niende mbele nawe Yesu, katika neno lako Mungu, uniwezeshe kila siku.
Katika jina la Yesu. Hata kwenda mbele. Ribo saka robo. Yesu mwana wa Mungu. Unaiona hiyo vita iko mbele yako.
Niende mbele nawe Yesu, niende mbele nawe Yesu, katika neno lako Mungu,
Yes.
Simama pamoja naye, ambie Mungu asimame pamoja naye. Asiweko mtu ambaye atakata tamaa, asiweko mtu ambaye atarudi nyuma, asiweko mtu ambaye atakatishwa tamaa, asiweko mtu ambaye atakatishwa tamaa katika mambo anayoyatamani kuyaendea. Roho inayotia hofu na mashaka, roho inayotia hofu na mashaka, roho inayotia hofu na woga, roho inayotia woga na mashaka, roho inayomkatisha tamaa, roho ya kurudisha nyuma haitapata nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Mungu wangu na Bwana wangu, waangalie watoto wako hawa, angalia mwanamke huyo, angalia mwanaume huyo, angalia familia yake, angalia mahali pa kazi yake, angalia mahali pa utumishi wake, angalia mahali pa safari yake. Kuna vita inakuja mbele yake, vita ya kumkatisha tamaa, kitu kinachotaka kumrudisha nyuma, kitu kinachotamani kumfanya asiendelee, kinataka kumfanya kuona kwamba yeye hawezi, kinataka kumfanya kwamba hatafanikiwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Roho Mtakatifu mwenye kuwezesha, nguvu za kumwezesha kuendelea mbele, nguvu ya kumwezesha kuendelea mbele, ije juu yake sasa, ije juu yake sasa, apakwe yale mafuta, apakwe yale mafuta, hayo mafuta ya kusonga mbele, hayo mafuta ya kuendelea mbele, hayo mafuta ya kusimama mbele, hayo mafuta ya kumsogeza mbele, hayo mafuta ya ushindi juu ya vita yake, vita yake akaendelee mbele, au mshindi katika vita yake, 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 asonge mbele, asirudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, apakwe mafuta ya ushindi, apakwe mafuta ya ushindi, apakwe mafuta ya ushindi, apakwe mafuta ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ogope, Bwana yuko, Bwana yupo kwa ajili yako. Anasema usiogope, ninaachilia kitu kipya ndani yako. Usihofu, usihofu, usihofu. Roho ya woga naikemea kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kukata tamaa naikemea katika jina la Yesu. Katika njia yako, katika njia zako zote unazotembea, ona nguvu za Mungu zimekuzunguka, ona uwepo wa Mungu unakuzunguka, ona utukufu wa Bwana unakuzunguka, ona ushindi unakuzunguka, pale kazini kwako, pale kwenye biashara yako, pale ofisini kwako, ndani ya familia yako, kwenye maisha ya ndoa yako, kwenye maisha ya uhusiano wako, hofu yoyote inayoinuka inayotaka kukushusha chini, kwa jina la magonjwa ndani ya mwili wako, pokea uponyaji, pokea kushinda, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi kwenye ndoa yako, pokea ushindi kwenye biashara zako, pokea ushindi, mafuta ya kushinda, mafuta ya ushindi, mafuta ya kuinuliwa, mafuta ya kuendelea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, endelea kukiri, wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Hofu zote nazitupa nje. Neno lako linasema utazitupa nje hofu, nitatupa nje hofu, ninazitupa nje hofu, ninaitupa nje hofu katika jina la Yesu Kristo. Neno lako e Bwana linatuwezesha kusimama, neno lako e Mungu linatufanya kuwa washindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Milima yote, e Bwana, nipandishe, e Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote,